The whole story.
Naam, karibu tena mtazamaji, shukran sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye jukwaa la KTN. Leo tunaangazia kesi ya BBI tunayosubiri kwa hamu kusikia uamuzi wake hapo kesho. Tuko nayo simu kutoka kwa Gitonga David akiwa Laikipia. Hujambo Gitonga? Shukran sana kwa kutazama jukwaa la KTN. Maoni yako au swali lako ni lipi?
Jambo sana, niko Laikipia na mimi nakuona mzuri
Naam, asante.
na tunapenda wewe kusikiliza wewe sana,
Asante, nashukuru.
hata wakati tunasoma taarifa kwa kuangazia sana.
Naam, maoni yako?
Vile mimi nasema hii maneno ya BBI, halo,
Naam, nakusikiza, endelea.
hii maneno ya BBI sio kukataa, tulikataa, ni viti kubwa kubwa ndio tuliona inaharibu uchumi wetu, kwa sababu tukilipa tuseme kama ni prime minister pamoja na watu wengine wawili na Domasi, hiyo tena italete shida kwa fedha za nchi.
Naam.
Pia tunajiuliza kwa wakati huu mgumu sana, economy ya Kenya imekuwa mbaya, watu wako na shida na watu bado wanazungumzia BBI. Ni ya nini? Watengeneze economy kwanza, alafu tuendelee na BBI.
Asante sana Gitonga, umetoa hoja ambayo ilikuwa imeibua wasiwasi sana. Tuko katika hali ngumu kiuchumi, hii BBI inatusaidia na nini? Mawakili hapa studioni watatueleza. Tuko naye George akiwa Kibra hapa Nairobi. Asante sana George kwa kutazama jukwaa la KTN. Hisia zako kuambatana na uamuzi wa kesho ni zipi?
Hello.
Kupata George, asante sana kwa kutazama.
Habari yenu?
Salama kabisa.
Nakuwa nasema hivi, hawa waheshimu kotini. Kitu yoyote koti kesi ikiamua kama ni imetupilia BBI, kila mtu aridhike nayo.
Asante sana. Asante George ukiwa Kibra. Ametuambia kitu ambacho huwa ni cha muhimu sana wakati wa uchaguzi. Asikubali kushindwa si mshindani.
Mshindani.
Uamuzi ukitolewa kila mtu aridhike, tusiwe ni watu wa kulalamika. Na Gitonga akiwa Laikipia ameturejesha katika swala ambalo pia liliibua tumbo joto sana kuhusiana na kuhusishwa kwa mwananchi katika mchakato huo, kwa sababu tulielezwa ni mchakato kupitia mwananchi, lakini mwananchi mwenyewe hakuhisi kwamba ulikuwa mchakato wake. Na ndio hilo swala Gitonga anauliza, na vile vile anasema sasa tunaibua huu mchakato mzima wakati ambapo taifa linaumia. Tulikuwa wakati wa janga la corona, pesa, uchumi unayumba. Haswa kulikuwa na haja yoyote ya kuwa na mchakato huu?
Ipo haja BBI, kile ambacho kilifanya BBI kukataliwa na wingi wa Wakenya kwa maoni ni pengine hali ya maisha, hali ya uchumi na wakati mchakato uliletwa.
Naam.
Wakati huu wa hali ngumu ya kiuchumi, hatuna fedha za kustahimili yale yanayoletwa na BBI.
Naam.
Lakini kwa wakati unaofaa, BBI iko na vipengele vizuri vinavyoweza kuendelesha katiba. Kipengele cha kwanza ni kipengele cha kuzidisha idadi ya fedha zinazoenda kusaidia ugatuzi, increase ziende kule. Na pengine vipengele vibaya ambavyo viko kwenye BBI ni vipengele kama kutengeneza nafasi kwa viongozi, kupanua serikali na kufanya masuala kama hayo. Hebu niguzie kesho, uamuzi huu ni wa kisheria au ni wa kisiasa? Kama mwalimu wa sheria, najua kwamba sheria ni siasa. Kuna kule Marekani wanasema law is politics, mwandishi Kennedy Edward. Kesho uamuzi utakaofanywa kwa bahati mbaya ni uamuzi utakaopea uzito wanaazimio. Mahakama ikirudisha mchakato, wanaazimio wanaumia.
Mahakama ikikataa uchakato, wanaazimio bado wanaumia. Lakini mrengo wa Tangatanga, kesho ni siku yao ya kuchapa sherehe. Iwapo mahakama itazimisha mchakato wa BBI, Mheshimiwa William Ruto na watu wake watasema tuliwaeleza kwamba mnatapeliwa. Tumewashinda mahakama kuu, tumewashinda mahakama ya rufaa, tumewashinda mahakama ya upeo, tutawashinda kwa uchaguzi. Watasema hayo. Na iwapo mchakato utarudishwa, William Ruto atakuwa na nafasi nzuri ya kuzunguka na kuambia Wakenya, niliwaeleza kwamba upande huu mwingine hauzingatii matakwa yenu, wanajitakia, wameenda mahakama ya upeo, wameongea mambo yao kule, sasa wameruhusiwa kujenga vyeo, kutengeneza vyeo na wale ambao wameitwa juzi. Kwa hivyo wanaazimio kesho lazima wapange siasa zao, wakati upande wote mchakato utaenda, watapigwa nao kisiasa.
Wajue. Na kwa sababu ni wakati ambapo pia tunasikia hizo pingamizi kutoka kwa wananchi, wanasema kwamba sisi hatukuhusishwa. Kwa hivyo kwa kuambatanisha na kile ambacho amesema wakili Echesa, haswa athari zitakazo kuwepo, kwa sababu sasa hivi ndio siasa zimeshika kasi kabisa. Nadhani tuko na siku 100 na siku chache sana kabla ya uchaguzi. Kivumbi sasa ndio kimetifuka kabisa. Uamuzi wa kesho utakapotolewa, ndio kwanza Wakenya hawakuwa wana hiari kuendeleza mjadala huu, na pili tunaona sasa vile wakili amesema ni mchakato ambao sasa si sana kisheria, ni mchakato wa kisiasa. Haswa tutaanza kuona athari zipi za moja kwa moja baada ya uamuzi wa kesho.
Ni ruhusu kwanza niseme hivi. Ni ya kwamba katika uamuzi wa kesho, mojawapo ya lile swala ambalo koti litaweza kujibu swali ni ya kwamba kama kulikuwa na ile kuhusishwa kwa umma, ile ambao katika katiba article 10 ambao tunasema public participation.
Naam.
Na kama kulikuwa na public participation, ni rule gani ambayo IEBC ilikuwa nayo katika kuhakikisha ya kwamba kuna ule kuhusishwa kwa umma. Maana ukisikia vile mmoja wa wale ambao wamepiga simu anasema ni ya kwamba kuna wale ambao walijiona ama walijihisi ya kwamba hawakuweza kuweza kuhusishwa. Kwa hivyo mojawapo ya lile swala ambalo koti itaweza kujibu ni ya kwamba katika huu mchakato wote wa BBI, je, umma iliweza kufanya nini? Iliweza kuhusishwa. Pia tumeweza kuelezwa ni ya kwamba kuanzia kesho sasa ni siasa. Na siasa zinaanza hivi. Ni ukiangalia ni ya kwamba one of the katika hiki kipindi ambacho tumekuwa kutoka January hadi saa hii ni ya kwamba mambo ya BBI yaliweza kuwekwa nyuma. Ukiangalia kama ni Azimio, sio wengi ambao walikuwa wanaongea kuhusu rege. Na pia ukiangalia upande huu mwingine ambao wanajiita ni Kenya Kwanza, tunajua kama ni Tangatanga, ni ya kwamba walikuwa wamefika mahali katika mikutano yao ilikuwa ni kila wakati ni kusema ya kwamba viongozi wa upande huu mwingine ni vitu wanajitafutia kupitia nini, mchakato wa nini wa BBI.
Naam. Naam. Shikilia kidogo hapo, tupokee simu kisha uendeleze huo mjadala kwamba na tumesikia naibu rais William Ruto katika kampeni zake akisema hawa wanajitengenezea vyeo. Sijui wewe mtazamaji hisia zako ni kuhusiana na swala hili. Rajab Baya anatupigia simu akiwa Kilifi. Hujambo Baya, Kilifi kukoje? Hisia zenu na matarajio kuhusiana na kesi ya BBI?
Zubeda, huku kwetu kwema, labda nyinyi hapo studio.
Tuko salama kabisa, tunafurahi kwamba unafuatilia mjadala.
Nashukuru sana eh.
Naam.
Sasa niko na mambo mawili ya muhimu sana. Jambo la kwanza kabisa Zubeda,
Naam, nakupata, endelea.
jambo langu la kwanza kabisa, kuna mwenzangu mmoja amechangia akasema tuweze kukubali matokeo na mtu aweze kukubali ushindi eh? Lakini kuna kitu kimoja, kama ushindi ni wa halali, nadhani kwamba kila mmoja atakubali. Tukiangalia uchaguzi wa mwaka wa 2002 uchaguzi uliokuwa mzuri, hata kila mmoja alikubaliana na kila chenye kilikuwa. Lakini tukija mpaka mwaka wa 2007 kukawa na hizo tashwishi ambazo zilizokuwa hapo katikati, na cha kushangaza ni moja, Wakenya tunasahau haraka. Hata vile venye kulikuwa huo mwaka watu hawataki kuendarudia hayo mambo yenye yalikuwa hapo, lakini kwa haki kabisa, kama uchaguzi utakuwa ni wa haki, ni rahisi kila mmoja kukubali. Lakini kama kutakuwa na hizi dosari ambazo ziko, inafika wakati mtu anaanza kusema kwamba tunajua sheria za kuibia watu pale kura. Ndio maana unaona hata watu wengi sasa hivi hawajaweza kujitokeza kwa wingi kwenda kujikatia kadi za kupiga kura kwa sababu ya mambo yale ambayo yanatendeka. Wananchi hawana furaha kabisa na pale juu. Kwa hivyo kama BBI itaweza kwenda weka kwamba kuwe na pale juu usawa na kuwe hakutakuwa na mambo ya kwenda Baada ya vita tutashukuru sana, lakini chenye tunaomba kwa kila mrengo kuwe na mambo ya amani peke yake. Hii maneno ya amani ndio kitu cha muhimu. Yule atoke huku huku aende kufanya kazi zake sehemu za juu kule, yule aliye juu akuje sehemu za chini, lakini sote tuwe na umoja wa amani. Kwa hivyo wanasiasa hata wanapojaribu yoyote wasiweze kutugawanyisha tafadhali, kwa misingi ya kikabila.
Asante, asante sana Rajab, umetoa kauli nzuri sana na ambayo kila mmoja wetu anastahili kuikumbuka hata baada ya kipindi hiki.
Asanteni sana.
Amani ndio kitu cha muhimu sana katika kipindi hiki, tusikubali wanasiasa kutugawana. Tuko naye Martin Kiraithe akiwa Nyeri. Martin, hujambo? Za Nyeri hali iko vipi?
Hujambo,
Asante sana kwa kutazama.
hujambo Mashirima na wageni, sijambo.
Naam, asante.
Ya Nyeri tuko salama tu, wazima, mvua tu
Naam, tunashukuru Mungu.
kabisa. Sasa Mashirima, hello.
Ni Zubeda huyu.
Oh, Zubeida, ya Zubeida, samahani.
Naam.
Sasa ni vibaya sana kuona viongozi wetu hawana shughuli mingi katika pale, hawashughuliki sana sana na ile jambo limewapeleka pale bungeni, mpaka hata kule mambo yao tu ni kutafuta tu mambo ambao haina faida yote kwa mwananchi. Sana sana ukiangalia, badala wajishughulishe sana sana na mambo na kushughulikia mambo kama na nini na nini, wanajishughulisha tu na mambo yenye sana sana hayana umuhimu wowote kwa mwananchi wa kawaida, kwa sababu mi kama mwananchi hapa chini nikisikiza marafiki wangu vile wanaongea na nini, haswa sana sana chenye wanalalamikia sana ni sana sana kwa wakati kama huu ni hali ya uchumi na mambo mengine yenye yana muhimu, lakini vitu kama kesi ya BBI ni sioni kama ina umuhimu wote kwa sasa.
Sana. Asante sana Martin Kiraithe ukiwa Nyeri. Na ndio hisia naona zikijitokeza sana kwamba wananchi wengi hawana hata haja na hii BBI. Cha muhimu kwao ni uchumi uboreke, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana, gharama ya maisha imeenda juu. Wanasema sasa hawa viongozi badala ya kuangalia yale ni ya muhimu kwetu, wanajishughulisha tu na BBI ambayo hatuoni maana yake.
Unajua shida ambayo imekuwa ni ya kwamba watu waliweza kuuziwa BBI kama ilikuwa inazungumzia tu ugavi wa mamlaka peke yake.
Naam.
Hilo ndilo jambo na ni sababu ya siasa.
Mm. Mm.
Tukiweza kuangalia, nilikuwa nakwambia kama naibu wa rais kazi yake ilikuwa ni kwenda kusema ya kwamba BBI kazi yake ni kufanya nini? Ni kuana mamlaka. Na wakati ule ilikuwa ni wakati ule alikuwa ni yeye peke yake katika chama chake cha UDA, hakuwa katika muungano wowote na mtu mwingine.
Mm. Mm.
Lakini ukiangazia ni ya kwamba kuna masuala tofauti ambayo yanaibuka katika BBI. Tuna lile jambo lilikuwa ni ugatuzi, ni ya kwamba kuna ule mgao wa ugatuzi ingeweza kuongezewa kutoka asilimia 15 hadi 35.
Mm.
Hilo ni jambo ambalo lilikuwa katika ile BBI.
Mm.
Pia kuna wale ulikuwa unasema kuna kuongezwa kwa constituencies ambazo zilikuwa zinaongezwa katika maeneo fulani, ndio kunakuwa na usawa wa kura.
Mm.
Na pia kuna yale maeneo ambayo yangeweza kuongezeka ili yawe na rasilimali. Ndio unaona kwa mfano wale ambao watu walikuwa na support BBI, kuna jambo moja ambalo walikuwa wanaongea kuhusu ile tulikuwa tunasema one man one vote one shilling.
Mm.
Ni kitu ambacho kiliweza kuwa kinauzwa katika maeneo ya mlima Kenya, na watu walikuwa wanaamini ya kwamba constituencies zikiweza kuongezwa, pesa zikiweza kuongezwa, ni ya kwamba kutakuwa na rasilimali zaidi ambazo zinaweza fanya nini, zinaweza kufikia wananchi.
Mm.
Kwa hivyo utapata ya kwamba itakuwa ni jambo moja, itakuwa ni swala la kampeni ambazo litatumiwa na pande zote mbili za nini, za kisiasa.
Naam. Mm.
Isipokuwa hiyo ni ya kwamba saa hizi kila mrengo una ile tunaita coalition, ni ya kwamba kila mrengo ni coalition saa hii, na pia lazima uweze kuchukua watu wote ambao uko na wao pale.
Mm. Mm.
Tunaona kwa mfano kitambo Ruto alikuwa peke yake, saa hii ana vinara wengine wawili na sijui kama wameweza kuongezeka.
Mm. Naam.
Kwa hivyo hata ikifika ni katika ugavi wa mamlaka pia itamfavor na ataweza kupata, atakuwa na vio zaidi ambavyo wanaweza fanya nini, wanaweza kugawana.
Mm.
Pia mrengo wa Azimio pia utakuwa na hiyo nafasi ya kufanya nini, ya kuweza kugawana vile vio.
Naam. Na unajua HS, unapochangia hili na hasa jinsi ambavyo watajiuza kwa kutumia uamuzi utakaotolewa kesho, tunaona kwa mfano anapotaja mirengo, Martha Karua kwa mfano alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa yani wanaonekana wanakereka na baadhi ya vitu, lakini sasa wameingia kule. Lakini kwa kusikiza ile kauli aliyoitoa alisema kuwa kwetu pamoja Hatujaletwa pamoja kwa sababu ya masuala ya BBI, kuna mengine zaidi na ndivyo siasa zilivyo. Lakini kwa kile ambacho wakili amekitajia kwamba inasaidia mwananchi, ugavi wa rasilimali, ugavi wa fedha zinazoelekezwa katika kaunti, ni lazima tungebadilisha katiba ndio hilo litimizwe. Na swali lingine ambalo lilikuwa linajitokeza kuhusu maeneo bunge haya mapya yaliyopendekezwa, haswa ni mikakati ipi ilitumiwa kuamua ni eneo gani linastahili kuwa na maeneo bunge fulani, kwa sababu wengi walisema sasa hilo ni swala ambalo lilifanyika kwa ukabila, unataka kufaidi watu fulani au eneo fulani. Haswa unaona mambo haya yatajikunjua vipi katika kinyang'anyiro hiki tunapoelekea kwenye uchaguzi?
Kwanza, wanasiasa ni watu wagumu sana wa kufanya nao kazi ya siasa. Wanasiasa ni kama Wayahudi, watakuambia hili asubuhi na kesho wakufanyie hili, wakusifu asubuhi, wakusulubishe jioni.
Naam. Naam.
Huyu Martha Karua tunayemwongelea, unapotazama Martha Karua aliyesimama nyuma ya Rais Kibaki mstaafu 2007 ni tofauti na Martha Karua baada ya kuacha kazi ya kuwa waziri. Huyu Ruto anayekuwa yeye ndiyo kutetea Wakenya leo hii, ukiwa mamlaka kesho atakuwa ni mwingine. Wanasiasa ni wale wale, Wakenya watabaki jinsi walivyo. Hata hau mrengo wa Tangatanga utapiga sherehe watakaposikia kwamba mchakato wa BBI umetupiliwa mbali, lakini wakisema uendelee, wataitana na waseme nyinyi, sisi ni vinara wa Tangatanga, mimi nitakuwa rais, wewe kuwa makamu wa rais, wewe utakuwa waziri mkuu. Hawatakataa kugawana mamlaka kwa sababu walikuwa wanapinga BBI. Watafaidika na uamuzi huo. Lakini japo kuna masuala mazuri muhimu, masuala muhimu mengi kwenye mchakato wa BBI, lile ambalo linafanya BBI kukataliwa ni haraka walionayo wale wa kuipendekeza. Sasa hivi kuna mfumo wa elimu wa CBC unaohitaji walimu, tunahitaji miundo misingi shuleni. Tutachagua kuendeleza mfumo wa elimu wa kuwasaidia wanafunzi wote ama tutatenga fedha za kupendekeza tufanye kura ya uamuzi wa BBI. What are our priorities? Malengo yapi yanayotufaa kwa uharaka kama taifa? Masuala yaliyomo kwenye BBI ni masuala muhimu ambayo yanapaswa kutekelezwa na utaratibu fulani na ambayo yanafaa kufanyiwa marekebisho kabla ya mchakato kuendelea. Kama suala la kugawa constituencies, maeneo ya bunge, utapata kwamba kaunti ya Kakamega ni kubwa mno, japo ilipewa nafasi mbili tu za constituencies mpya. Kaunti ya Bungoma, constituency eneo bunge la Kanduyi ni mara 5 eneo bunge la Thika mjini. Je, tulitumia mbinu gani kugawa maeneo ya ubunge? Kwa hivyo hata wale wanaunga mkono Azimio la Umoja, mahakama imetupa nafasi ya kuzingatia masuala haya tena na kuyaboresha. Ni mazuri, lakini yanaweza boreshwa zaidi kwa manufaa ya taifa la Kenya.
Na haswa mambo ambayo, kwa sababu umetaja pale kura ya maamuzi, baadhi ya haya mambo ambayo yanaonekana kwamba yatawafaa kwenye kinyang'anyiro hiki yataweza kuwafaa bila Wakenya kuhusishwa kwenye kura ya maamuzi. Ni vitu ambavyo vinastahili kupigiwa kura kwenye kura ya maamuzi ili kutekelezwa.
Umenipeleka katika jambo ambalo nilikuwa nataka kuuzia. Ni ya kwamba katika yale masuala nilikueleza ambayo yalikuwa framed na mamlaka ya upeo, kuna swali moja ambalo pia wataweza kujibu kwamba katika kura ya maamuzi ni yale mapendekezo yote yanastahili kuwa tofauti, kila pendekezo lilikuwa kando yake, ama linastahili kuwa ni pendekezo lote la kama imepitishwa ama haijafanya nini, haijapitishwa. Lakini katika iwapo, na ndio tunasema hatuna uhakika kama BBI itapita ama haitapita, lakini iwapo koti itaruhusu BBI iweze kuendelea, na kama itaendelea kutoka pale ilikuwa imefika, ni lazima kulingana na katiba, ni lazima kuwe na kura ya maamuzi.
Naam, itapita.
Tukiangalia katika bajeti iliyopitishwa hatukupata kama kuna pesa tofauti ambazo ziliweza kutengwa kwa ajili ya kura ya maamuzi. Kuna ukiangalia pia kile kipindi ambacho tumebakisha kati ya wakati huu na Agosti, ni kwamba ni kipindi kidogo sana. Hatutarajia kwamba tunaweza kuwa na kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi ujao. Kila ambacho natarajia ni ya kwamba kama itaendelea ni ya kwamba tutaweza kuwa na kura zaidi. Kura zaidi ambayo tutaweza kupiga wakati wa Wa uchaguzi mkuu. Kwa kawaida tunapiga kura 6 kutoka kwa rais hadi kwa wawakilishi wetu wa bunge katika kaunti. So nadhani kutakuwa sasa na kura ya maamuzi ambayo itakuwa ni kura ya 7. Hiyo ina maana ya kwamba zile fedha ambazo hakuna fedha tofauti ambazo zitatumiwa katika kufanya nini, kuweza kutayarisha hii kura ya maamuzi.
Naam.
Kwa hivyo vile watu wanasema ya kwamba kuna pesa nyingi ambazo zitatumika katika ile kura ya maamuzi, ni ya kwamba itakuwa bado ni katika ile bajeti ambayo tumeweza kuwekwa ya nini, ya uchaguzi mkuu.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio inaweza, sioni mahali ambapo kutaweza kufanyika kura ya maamuzi kabla ya uchaguzi mkuu uweze kufanywa.
Naam. Sijui niwaweke katika kikaango tupige bet. Wewe unaona itaenda pande gani? Itaanguka ama itapita kuna kwa asilimia gani? Kwa ufupi sana kwa sababu tunaingia kwenye taarifa sasa. Na nitawatafuta tu bet.
Ombi langu niweze kupita.
Kwanza tu bet shilingi ngapi? Unajua maisha sasa hivi magumu. Naam.
Tuanze na 5,000 ama 10,000.
Na tutatafutana kesho. Najua nyinyi ni mawakili, nitawashtaki msipopiga hii bet na mtimize.
Ombi langu ni ya kwamba itaweza kupita ili kwa manufaa ya ugatuzi.
Nawe itakuwa vipi? Itaenda vipi?
Ombi langu na matarajio yangu ni kwamba, sio ombi langu, matarajio yangu ni kwamba mahakama ya upeo, majaji watano watabatili uamuzi wa mahakama kuu na mahakama ya rufaa na kurejesha mchakato wa BBI.
Naam. Kwa hivyo utarejea. Na wewe umesema?
Naomba urejee.
Kwa hivyo sasa hii beti yangu mmeiharibu sasa.
Uko peke yako sasa.
Naam, Paul Sudi wa Chukura Moi's Bridge anasema kesi ya BBI haina uzito kwa wakati huu. Watu wanaangazia uchaguzi mkuu. Mwingine anasema BBI haina chocho kabisa. Mwingine anasema jambo Zubeda, swala kuu la BBI halina manufaa yoyote katika maisha ya Mkenya. Pesa nyingi zimetumika katika mchakato, zingine za hizo pesa zingetumika kuimarisha uchumi. Mwananchi atazidi kutumia tu, kuumia tu. Siasa ni mchezo mchafu. Ni Ben Tanui kutoka Nandi Hills. Mwingine anasema kwamba bill hii haoni kwamba kuna manufaa yoyote kwenye mchakato mzima wa BBI. Mtazamaji, uamuzi huu utakuwa ukipeperushwa mbashara hapo kesho kwenye KTN News. Kwa hivyo fuatilia kuanzia mwendo wa asubuhi tupate kusikia uamuzi utakuwa vipi. Nimeachwa matatani na matani na wageni wetu hapa studioni. Murigi Kamande ni wakili wa masuala ya kikatiba na Ken Echesa vile vile ni wakili wa masuala ya katiba, sheria, anajua masuala ya uongozi. Asanteni sana kwa muda wenu.
Nashukuru, asante.
Asante sana. Muda usiokuwa mrefu, mimi pamoja na Maria Atoli tutakuwa tukikuletea taarifa za KTN leo na kusihi usiende mbali.